Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nina furaha sana. Nina furaha kwanza kwa sababu nimepata neema ya kushiriki mfungo wa leo, lakini pia nimekamilisha salama. Na wewe pia unazo sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu umeshiriki mfungo, kwa wewe ambaye umeshiriki na hatimaye umekamilisha salama. Hii ni hatua moja ya kwanza ambayo tumeifanya, na kinachobaki ni kumwachia Mungu atende kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu neno lake lilishasema wazi kabisa kwamba kuna mambo na kuna vitu havitawezekana pasipo kufunga na kuomba. Maana yake ni kwamba wewe ambaye umefunga kwa siku ya leo na maombi ambayo tunakwenda kushiriki ni uthibitisho tosha kabisa katika ulimwengu wa rohoni kwamba unastahili na una vigezo vyote vya kusaidiwa na Mungu. Unastahili na una sababu zote za kukumbukwa na Mungu. Unastahili na una kila sababu ya Mungu kuonekana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikupa maelekezo kusudi la mfungo wa siku ya leo na lengo ambalo Roho Mtakatifu aliliachilia ndani yetu la kushiriki mfungo wa leo. Na hii ilitokana na baada ya kuachilia somo, Roho Mtakatifu alinipa somo la namna ambavyo kuna watu wanakosa majibu kutoka kwa Mungu na wamekuwa wakilalamika kwa nini hawajibiwi, kwa nini Mungu haonekani kwenye maisha yao. Na nikagundua kuna makundi ya watu wa aina mbili. Kuna makundi ya watu wa aina mbili ambao yani hawa ni ngumu sana, ni ngumu sana kupata msaada wa Mungu kwenye maisha yao. Ni ngumu sana Mungu kuonekana kwenye maisha yao. Nasema ngumu na maanisha yani ni ngumu Mungu kujibu kwenye maisha yako kwa sababu ambayo haizuiliki usipochukua hatua. Haizuiliki na haitazuilika usipochukua hatua. Makundi ya watu wa aina mbili. Kundi la kwanza ni wale watu ambao wanapitia machungu sana kwenye maisha yao. Labda kuna uchungu umeingia kwenye moyo wako, kuna matatizo unapitia, kuna ugumu wa maisha unapitia. Sitaki nipoteze muda, nataka nikufundishe kidogo sana alafu nikupe maelekezo ya namna ya kuomba. Kuna ugumu wa maisha unapitia kwenye maisha yako na shida mbalimbali zimekupelekea kushindwa kabisa kuomba na unahitaji mtu asimame na wewe kwenye maombi. Unanielewa vizuri? Na kwa bahati mbaya ukikosa mtu wa kusimama na wewe kwenye maombi, usitegemee mabadiliko kwenye maisha yako. Mungu hawezi akatumia plani ya aina yoyote kukujibu bila wewe kuomba. Kuna mtu ananielewa? Yaani Mungu hawezi akajaribu kuwa flexible kwenye plani zake ili tu akujibu wewe na umeshindwa kuomba. Anasema mkiomba nitawapatia. Ombeni lolote kwa jina langu nitalitenda. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Yaani kanuni ya wewe kupokea ni lazima uombe. Kwa hiyo ukiona haupokei maana yake haujaomba. Na kama umeomba na haupokei, ndo tunarudi kwenye kundi la pili, unaomba vibaya. Unanielewa vizuri? Kuna watu hawajui kabisa kuomba, hawajui kabisa maneno ya kutamka. Sasa leo sitaki nikufundishe kwa upana hili, Mungu atanipa neema, nitakuja kukufundisha wakati mwingine kwa upana, lakini kwa leo hii inaenda specific kabisa kutokana na mfungo ambao tumeshiriki. Leo nitakupa tu maneno machache ya kuyatamka kwenye maombi yako. Maneno machache ya kuyatamka kwenye maombi yako. Hauhitaji kuwa na maneno mengi. Kwa yale ambaye unaanza kujifunza kuomba, hauhitaji kuwa na mlolongo wa maneno, hauhitaji kuwa na masaa mengi ya kuomba. Najua hauwezi na Mungu analielewa hilo, lakini haimzuii Mungu kusimama na kanuni yake kwamba bila kuomba hawezi kukujibu. Hiyo ndo kanuni. Kwa hiyo nataka nikupe maneno ambayo at least yanaweza yakasikika mbele ya kiti cha enzi. Unanielewa vizuri? Nataka nikupe maneno ambayo angalau yanaweza yakasikika kwenye kiti cha enzi, na kupitia hayo maneno ukaanza kueleza hitaji lako. Taratibu unaeleza hitaji lako, taratibu unaeleza hitaji lako, unamkumbusha Mungu. Haya ni maneno ambayo tunakwenda kuyatamka kwenye maombi. Haijalishi umeshindwa kabisa kuomba kutokana na shida zako, haijalishi umeshindwa kuomba na hauwezi kuomba kwa sababu haujawahi kufundishwa kuomba, lakini kwa maneno ambayo tunakwenda kuyatamka Mungu anakwenda kutenda. Kwa nini? Mungu anajua shida unazopitia. Mungu anajua we haujui kuomba. Mungu anajua changamoto ulizonazo, lakini anataka asikie kutoka kwako. Mimi naweza nikasimama kukuombea kabisa na Mungu akatenda kwenye maisha yako, lakini kuna nyakati ambazo unatakiwa usimame mwenyewe kumkumbusha Mungu. Simama mwenyewe kumkumbusha Mungu. Tukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 mpaka wa 25, neno la Mungu linasema hivi: hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Warumi 10:13, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Na ndo kitu ambacho kwa dakika hizi chache zilizobaki tunakwenda kukifanya.
Tunakwenda kukifanya. Una nafasi ya kufuatisha. Nisikilize ninachokisema halafu kitamke. Sikiliza ninachokitamka madhabahuni na wewe kitamke. Sikiliza ninachokitamka na wewe kitamke. Kama kuna namna ya kutaja shida yako, itaje shida yako. Kama kuna namna ya kutaja jambo lako, taja jambo lako. Kama kuna namna ya kutaja hitaji lako, taja hitaji lako. Na endelea kusikiliza kile ninachokisema, kile ninachokitamka. Ni maneno ambayo Mungu tayari ameshatega sikio kwa ajili ya kusikiliza na yuko tayari kwa ajili ya kumtendea kila mmoja atakayetumia haya maneno kwa uaminifu, anakwenda kuona mkono wa Mungu. Jiandae na tunaingia kwenye ratiba nzuri sana ya kiti cha enzi kusikiliza mahitaji yetu.
Hakuna tatizo kuu Bwana hawezi.
Baba Mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata nafasi na kibali madhabahuni pako, kibali cha kushiriki ratiba ya mfungo hapa madhabahuni. Ninakushukuru kwa ajili ya masaa yote 12 ambayo umetupa nguvu na kutujalia neema yako. Neno lako linasema katika mambo yote kuna vitu haviwezekani pasipo kufunga na kuomba. Asante kwa sababu Bwana, baada ya kushiriki mfungo na baada ya kushiriki ratiba hii ya maombi, kuna vitu ambavyo havikuwezekana kwenye maisha yetu na sasa vinakwenda kuwezekana. Kuna mambo yalikuwa magumu kwenye ndoa hii, kuna mambo yalikuwa magumu kwenye familia hii, kuna mambo yalikuwa magumu kwa mtu huyu na kwa sasa yanakwenda kuwezekana kwa jina la Yesu. Ninawakabidhi watoto wako ambao Bwana kwa namna moja ama nyingine hawawezi kupaza sauti zao mbele za kiti chako cha enzi kwa sababu ya shida walizonazo. Wakijaribu kufungua vinywa vyao, machozi yanawatoka, wana maumivu katika mioyo yao, lakini Bwana ninasimama pamoja nao kwa siku ya leo. Ninasimama pamoja na maisha yao, ninasimama pamoja na mahitaji walionayo. Kama mtumishi wako ulioniweka kwenye madhabahu yako takatifu, ninasimama pamoja na kila mmoja ambaye anaugua ndani yake na hawezi kupata nguvu, amekosa kabisa nguvu ya kusimama na kutamka hitaji lake mbele zako. Baba, ninasimama na huyu mtu kwa jina la Yesu. Unakwenda kumponya moyo wake, unakwenda kumkumbuka. Bwana, ninasimama na kila mmoja ambaye hajui kabisa neno la kutamka katika maombi na bado anahitaji msaada wako. Hajui kabisa ni kitu gani akipangilie katika maombi na bado anahitaji kutendewa kwenye ndoa yake. Hajui kabisa ni kitu gani akitamke katika kuomba na bado anahitaji msaada wako kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye afya. Anapitia mambo mengi magumu na bado anahitaji msaada wako. Baba, katika jina la Yesu, maneno ambayo anakwenda kuyatamka leo ni maneno ambayo yanakwenda kufika kwenye kiti chako cha enzi na unakwenda kuachilia msaada wako kwenye maisha yake. Nenda ukajitambulishe Bwana ya kwamba wewe upo unayesikia. Neno lako linasema sikio lako wala sio zito mpaka ushindwe kutusikia. Neno lako Bwana ni kweli na halisi. Asante kwa ajili ya neema yako hii ambayo unakwenda kuiachilia kwa watoto wako. Baba, katika jina la Yesu, ni sasa tunasogeza mahitaji yetu mbele zako. Ni sasa tunapaza sauti zetu mbele zako. Sisi ambao hatujui kuomba Bwana, sisi ambao tunaugua ndani yetu kutokana na shida na magumu ambayo tunakutana nayo kwenye maisha kila itwapo leo, magumu ambayo tunakutana nayo kwenye ndoa. Baba, katika jina la Yesu, Yesu sikia, Yesu sikia. Endelea kutamka hivi mtoto wa Mungu, endelea kutamka hivi. Tamka ninachokitamka. Yesu sikia, mwambie Yesu anasikia. Yesu sikia, ingilia kati, ingilia kati ndoa, ingilia kati ndoa yangu. Tamka hitaji lako, tamka hitaji lako. Mwambie ingilie kati. Kama ni kwenye kazi, mwambie tu, tamka tu hivyo hivyo, tamka, tamka. Mwambie Yesu ingilia kati kwenye biashara yangu. Mwambie Yesu ingilia kati kwenye ndoa yangu. Yesu ingilia kati kwa watoto wangu, ingilia kati, ninakuhitaji. Ingilia kati, nimechoka, siwezi tena kuendelea mbele, nguvu zangu zimeisha, natamani nikuone, natamani, natamani, natamani nikuone, natamani nikuone kwa watoto wangu, natamani nikuone kwenye afya yangu. Nimekuwa nikiteseka na huu ugonjwa mpaka ndugu, mpaka watu wananikatia tamaa, ni kama sistahili tena kuendelea kuishi. Yesu ingilia kati. Uliwaponya wengi, neno lako linasema uliponya wengi Bwana, shuhuda ni nyingi tunazisikiliza. Yesu niponye, Yesu ingilia kati uniponye. Tamka, tamka. Kama ni mgonjwa mwambie Yesu akuponye. Sema tu hivyo, sema tu Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu ingilia kati kwenye maisha yangu. Yesu naomba uingie kati kwenye maisha yangu nisaidie. Yesu naomba univushe Bwana, kama uliwakumbuka wana wa Israeli na ukaona machungu walionayo na ukaona maumivu kwenye mioyo yao, Bwana tazama maumivu nilionayo, tazama shida nilionayo. Yesu naomba unisaidie. Yesu naomba uingilie kati, nimechoka, siwezi sasa, nimechoka, siwezi tena kuendelea mbele, nimechoka tena, nimepitia magumu, nahitaji neema yako, nahitaji neema yako Bwana katikati ya haya magumu. Yesu ninakuomba uingilie kati mambo yangu. Yesu ninakuomba unisaidie. Yesu ninakuita, ninapaza sauti yangu. Kitabu chako kinasema kwenye Warumi 10:13 ya kwamba kila atakayeliita jina lako ataokolewa. Yesu ninaliita jina lako. Yesu, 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 Yesu. Kama Bartolomayo aliliita jina lako na akapata msaada, Yesu mtoto huyu analiita jina lako, nami ninamuombea kwa jina la Yesu. Yeyote anayepaza sauti muda huu na majira haya anatamka jina lako kwenye madhabahu hii takatifu, Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu, vizuizi vya aina yoyote ambavyo vimekuwa vikisimama kwenye maisha yake, ninamuombea, ninamuombea.
Anapata neema ya ushindi, anapata neema ya kukumbukwa na wewe. Sauti yake inafika kwenye kiti chako cha enzi, sauti yake inafika kwenye kiti chako cha enzi, sauti yake inafika mbinguni, sauti yake inafika mbinguni. Nawe unamkumbuka sasa na kumsaidia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unakutana na mahitaji yake, unakutana na shida alizo nazo, unakutana na magumu aliyo nayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaweka mikononi mwako watoto hawa, naweka mikononi mwako ndoa hii, naweka mikononi mwako kazi na biashara, naiweka mikononi mwako afya yake. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninatamka ukombozi, natamka ukombozi kwa maneno anayoyatamka mtoto wako, kwa jina analolitamka jina lako, kwa jina lako analolitamka madhabahuni. Bwana, na ukasikie kutoka mbinguni. Bwana, na ukashuke kumsaidia. Bwana, na ukashuke kumkomboa. Bwana, na ukashuke kumwezesha. Bwana, na ukashuke kumbariki. Bwana, na ukashuke kumponya. Bwana, na ukashuke kumpa hatua nyingine. Bwana, na ukashuke kumpa tumaini jipya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Adui asimdanganye kwamba hawezi kuomba, kwa jina la Yesu. Adui asimdanganye kwamba hasikiki mbinguni, kwa jina la Yesu. Adui asimdanganye kwamba maombi yake hayafiki popote, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, maombi yako na sauti yako na dua zako na sala zako ambazo unaomba saa hii zinapata kibali kwa Mungu, zinapata kibali kwa Mungu. Usinyamaze mtu wa Mungu, usinyamaze. Usinyamaze, usinyamaze, endelea kuomba, endelea kumuita Yesu, endelea kumuita Yesu aingilie kati kama ni kwenye ndoa, endelea kumuita Yesu aingilie kati kama ni kwenye biashara yako, endelea kumuita Yesu aingilie kati kama ni kwenye kazi yako, endelea kumuita Yesu, mwambie tu Yesu, Yesu ingilia kati afya yangu, Yesu ingilia kati masomo yangu, Yesu ingilia kati uchumi wangu, ninaandamwa na madeni. Endelea kupaza sauti, muite Yesu. Shetani asikudanganye kwamba hausikiki. No, mbingu zimefunguka, ni wakati wa kujiliwa na Bwana. Mbingu zimefunguka, ni wakati wa Mungu kuonekana kwenye maisha yako. Mbingu zimefunguka, ni wakati wa wewe kutendewa tena na Bwana. Adui asikudanganye kwamba hausikiki. Unasikika, nisikilize ninachokwambia. Unasikika na Mungu anakusikia, na Mungu tayari anatuma na kuachilia malaika zake ambao wanakwenda kukusaidia kwenye situation yoyote, na Mungu tayari anakusikia, naye anakwenda kuachilia malaika zake wanaokwenda kukuvusha mahali ulipokwama. Unasikika mbinguni, tamka kitu kinachoeleweka. Unasikika mbinguni, tamka kitu, tamka kitu. Usikae kimya, acha kulia, usikae kimya. Tamka kitu, ni wakati wa kusema jambo. Tamka kitu nacho kitathibitika. Tamka kitu Mungu anakwenda kutenda. Tamka kitu kwa jina lake. Tamka kitu kwa jina lake. Kama ni ndoa yako inapitia shida, inapitia magumu, mwite Yesu katikati ya ndoa yako. Mwite Yesu katikati ya mume wako. Mwite Yesu katikati ya mke wako. Mwite Yesu. Paza sauti, paza sauti, usinyamaze. Paza sauti, usinyamaze, mtu wa Mungu. Roho Mtakatifu yuko bize sasa kushughulika na mioyo ya watu. Roho Mtakatifu anatakasa, kama ni ndoa anatakasa. Roho Mtakatifu pita, pita, takasa ndoa, takasa kazi, takasa biashara. Ninawaombea watoto wako kwa jina la Yesu. Wanaopaza sauti Bwana, fanya kusikia kutoka kwao, fanya kusikia kutoka kwao. Kama wanasikika kutoka vyumbani, kama wanasikika wako barabarani, mahali popote walipo, ninajua nguvu za Mungu ziko popote. Release your power in Jesus name. Release your power. Achilia nguvu zako Bwana ambazo zitapita na kuwasaidia watoto wako. Achilia nguvu zako Bwana ambazo zinakwenda kuwavusha mahali wamekwama. Achilia nguvu zako Bwana, nawe ukasikie kutoka kwenye vinywa vyao, nawe ukasikie Bwana wakati mwingine kutoka kwenye mioyo yao. Wanatamani kuzungumza katika maombi lakini wanashindwa kutokana na maumivu walio nayo. Bwana, unayesikia mpaka mioyo na ukasikie mioyo yao, unayetazama mpaka ndani kwenye mioyo yao, Bwana ukaone maumivu walio nayo na ukashuke kuwasaidia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninawaombea. Sante kwa neema yako iliyokuu. Sante kwa sababu unatosha. Wewe ni mwenye haki Bwana, hakuna jambo gumu kwako. Katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, hii ni ratiba endelevu. Hii ni ratiba endelevu na kukumbusha hivyo. Najua wakati mwingine unapita kwenye magumu, najua wakati mwingine unatamani kuomba unashindwa. Ratiba hii ipo kwa ajili ya kukusaidia. Ratiba hii ipo kwa ajili ya kukubeba, kwa ajili ya kukushika mkono. Nawe ninavyokuelekeza usiache. Unapokutana na magumu, neno la Mungu liko wazi, halihitaji mambo mengi. Inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Unapopita kwenye magumu, unapopita kwenye shida, unapita gizani, hauoni kabisa msaada, huoni tumaini, liite jina la Yesu, liite jina la Yesu. Mwambie Yesu, ingilia kati situation yangu. Mwambie Yesu, ingilia kati mambo yangu. Tamka, tamka, tamka. Yesu anasikia na atakusaidia. Shetani asikudanganye. Kila unapopaza sauti kumuita Yesu, Yesu anatega sikio kusikia kile unachokisema, na utakapomaliza kusema anashuka kwa ajili ya kukusaidia. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Nambari yangu ya simu unayo, inaonekana hapo. Hakikisha mtu wa Mungu, tunaendelea kuwasiliana, tunaendelea kuwa karibu, tunaendelea kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu kwa kujifunza neno la Mungu hapa madhabahuni mara kwa mara.
Usiache kabisa, usikatishe hii connection. Msaada wa Mungu unavyoanza kushuka, hakikisha hauweki gap, hakikisha hauachi mwanya. Endelea kujiconnect na Mungu, utamwona Mungu akikusaidia sana katika dunia ambayo tayari imeshaharibika. Mungu wa mbinguni akutunze, na ninazidi kukuombea madhabahuni. Shalom.